Naam, mtazamaji wa JMTV popote pale ulipo, hapa tupo katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino katika uwanja wa Raila Odinga. Kilichotufikisha hapa tangia asubuhi ya leo ilikuwa ni kujua kuhusiana na taarifa mbalimbali kuhusiana na graduation hii ya 26 ambayo imekwisha kumalizika hivi sasa. Watu wamepata mambo mengi ya kujifunza kwenye graduation hii, lakini watu wameburudika, lakini watu wametunukiwa vyeti ambavyo vitakwenda kuwa sababu ya chachu katika mafanikio yao kwenye maisha yao yajayo. Niko na mbunge wa wanafunzi wa Mass Communication mwaka wa pili. Yeye atakwenda kujitambulisha na atakwenda kutueleza taswira yake kwa ufupi tu, nini ametazama kwenye graduation hii kwa siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Patrick Swai, ni mbunge wa kitivo cha mawasiliano mwaka wa pili, mawasiliano ya umma mwaka wa pili.
Ndio.
Taswira yangu katika mahafali hii ya 26 katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ni kwamba naona ni jambo la baraka kwa sababu wahitimu walikuwa na furaha, lakini pia wazazi wamefika kuona kile ambacho walikuwa wanakipanda ndani ya watoto wao. Kwa hiyo ni jambo la furaha na jambo lenye baraka, lakini hata sisi wadogo zao tumepata kushuhudia ile furaha wanayokuwa nayo, jambo ambalo linatutia hamasa tutamani kuendelea kupambana zaidi ama kusoma kwa bidii ili na sisi siku moja tuweze kufikia hatua waliofikia leo.
Asante mtazamaji wa JMTV, endelea kubaki nasi. Tuko hapa tunapiga story mbili tatu. Ngoja tumtafute mmoja wapo mdau ambaye ameweza kushiriki graduation kwa siku ya leo, ana nini cha kuzungumza. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Wanakuita nani?
Bakari Chimpanga hapa.
Chimpanga, umetazama vipi mahafali ya 26 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania?
Of course mahafali ni mazuri, maandalizi mazuri, wahitimu wamependeza, yani inavutia, wazazi wamejitokeza, wananchi, kitu ambacho kinavutia sana.
Wewe bado una mwanafunzi unasoma hapa bila shaka, nini mtazamo wako kwa serikali ya chuo ambacho unakisomea waweze kukiboresha kwenye mahafali kama hii ili mahafali zijazo ziweze kuwa bora zaidi ya hii?
Of course tangu nimefika hapa mwaka jana, wakati nipo mwaka wa kwanza, mahafali ilikuwepo, lakini kiukweli haikuwa bora kama ambayo imetoka kufanyika leo, kwa sababu tunaona hata majukwaa namna ambavyo yamepangwa ni tofauti ya mara ya kwanza, kwa sababu watu wamekaa kwa amani, wamekaa vizuri bila kupigwa na mwanga wa jua.
Ndio.
Ni hivyo tu.
Mtazamaji wa JMTV, kwa siku ya leo hatuna la ziada, endelea kubaki nasi hadi wakati mwingine.